Leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 11:30 katika eneo la Kisongo hapa mjini Arusha kulitokea ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 6 papo hapo pamoja na majeruhi 8. Lakini chanzo cha ajali bado tunaendelea kuchunguza, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba gari ndogo au basi ndogo aina ICE ambayo inafanya safari zake Karatu kuja Arusha ilikosa mwelekeo katika maeneo hapo Kisongo, na matokeo yake dereva alishindwa kulimudu gari na kugonga mti na hivyo kusababisha vifo hivyo vya watu 6, ambapo kati yao wanaume ni 4 na wanawake 2. Watu wengine 8 au 9 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya Mount Meru mjini Arusha. Kwa sasa ningeomba kwamba kwa sababu ni taarifa ya awali, taarifa kamili tutaitoa baadaye, lakini kama unavyoona niko na waheshimiwa viongozi, tumekuja hapo hospitalini kuangalia kinachoendelea hapo hospitalini, lakini uchunguzi unaendelea na timu bado ipo kule inaendelea kufanya kazi pia.
Kwa bahati mbaya kumetokea ajali mbaya hiyo jioni ya leo eneo la hapo Kisongo. Inaonekana gari ilikuwa inatoka maeneo ya Makuyuni ikija mjini. Idadi hiyo iliyotajwa ya marehemu 6 na majeruhi 9. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wale ambao wamepoteza ndugu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu alale mahali pema peponi. Lakini tumeshuhudia hapa madaktari kwenye hospitali yetu ya mkoa wakijitahidi kutoa huduma ili kuweza kuokoa maisha ya majeruhi, lakini na kuwasaidia wale walioumia. Tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu kwamba atasimamia kwenye nguvu hizi za madaktari na watu wetu wa tiba ili ndugu zetu wapone. Tunawapa pole sana. Kwa sasa nafikiri taarifa alizotoa RPC zinatosha. Nafikiri wao kitaalamu watafuatilia na taarifa zingine za kutosha zitatolewa. Kubwa ni kuendelea kupeana usia wote kwamba kwenye usafiri tuwe na umakini zaidi. Ajali hizi hakuna anayezitegemea, lakini bado kibinadamu tunasisitiza umakini na kuhakikisha kwamba magari ni salama na ni mazima, na hivyo tuweze kila wakati kulinda maisha ya binadamu ambao ni wananchi na nguvu kazi.